Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku, kila wakati, mara baada ya kuhappen na kutenda katika mitandao ya kijamii. Hiyo sisi imekuwa ni kawaida kwetu kukupasha taarifa hizi ambazo zimekuwa zikiendelea kuhappen na kujitokeza katika mitandao ya kijamii, na hii hapa ni moja kati ya taarifa ambayo inaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Young Africans, lakini pia mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ACA, ambapo mwenyekiti huyo ama Engineer Hersi Said amesafiri kutoka Tanzania mpaka Brazil, nchini Brazil. Nini kimekwenda ku happen huko? Nini amekwenda kukifanya Brazil? Na jambo kubwa ambalo linatajwa kufanyika huko tunalo hapa katika meza yetu ya matangazo. Nikwambie kwamba fuatana nasi dakika zote tutakazoketi hapa kuanzia sasa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea huko Brazil, ambapo Rais Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans, amekwenda huko. Nini kimekwenda kufanyika? Taarifa zote tunazo hapa. Lakini kabla hatujatazama taarifa hii, nikwambie kwamba kama ndo kwanza unajiunga nasi hapa ni HNT Media, lakini kama huja subscribe basi nikwambie umepitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili sasa wewe kwanza kupata taarifa zetu, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua kuwa chimbo la michezo lobaki ni moja, ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku, kila wakati, mara baada tu ya kutokeza. Lakini kama umeshakwisha kusubscribe, ni wakati wako sasa kuhakikisha kwamba unatiririsha comment yako hapo katika comment section, alafu sisi tutakuja kupita nazo katika wakati wa kusoma komenti. Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Said ambaye pia ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ameizawadia parokia ya Kanisa Takatifu Duniani, Kanisa la Kikristo la Ukombozi la Brazil, jezi rasmi iliyotiwa saini na mastaa kutoka katika klabu ya Young Africans, yani kwa maana ya wachezaji wa timu nzima ya Young Africans, kama ishara ya urafiki ambao jezi hiyo itapigwa mnada ili kusaidia mradi wa kijamii wa kanisa hilo. Wakati wa ziara yake, Engineer Hersi Said alijionea machweo ya kupendeza ya jua kwenye mnara wa Kristo Ukombozi. Alijifunza kuhusu kuhusu mipango ya kijamii iliyofanywa na kanisa hilo, lakini pia na kushiriki katika kutoa maarifa kuhusu ukweli wa soka nchini Tanzania na barani Afrika kwa ujumla. Engineer Said amekuwa ni kiongozi ambaye amekuwa na safari nyingi sana za kutoka nje, lakini safari zake tumeona pia zimekuwa ni za manufaa sana na zimekuwa safari ambazo zimekuwa zikizaa matunda. Tuliona alisafiri kwenda Hispania ambako alikwenda kushiriki mkutano mkubwa wa umoja wa vilabu Ulaya, ambapo mwenyekiti wa umoja huo pia ni rais wa klabu ya PSG ambaye pia ni rafiki wa karibu sana na Engineer Hersi Said. Lakini pia safari nyingine tuliona Engineer Hersi Said alisafiri kwenda Marekani ambako alikwenda kujifunza kuhusiana na masuala ya uongozi wa soka la kisasa. Hapo pia aliweza kwenda kushiriki la dunia ngazi ya vilabu ambapo alikutana na rais wa shirikisho la mpira duniani FIFA na kuzungumza ama kujadili yaliyohusu mpira wa Afrika. Lakini si hivyo tu, safari hii pia nayo imezaa matumaini kwa upande wa mpira wa Afrika na Tanzania kwa ujumla, kutokana kwamba rais huyu amekuwa akifanya yote haya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mpira wetu una develop na kujifunza yale mengi yote ya kiuongozi na kuiendesha klabu. Tumeona klabu ya Young Africans imekuwa ikipiga hatua siku hadi siku na ikiwa yenye kujizatiti na kujiweka katika mipango thabiti katika kuhakikisha kwamba wanafikia malengo ambayo wao wamejiwekea. Lakini tukiacha ushabiki na tukiangazia klabu ya Young Africans kwa sasa, mipango yake imekuwa ni mipango ambayo unaona kabisa kwamba kiongozi ambaye anaiendesha klabu hii unaona kabisa ana future ya mpira wa mbele zaidi, hasa katika Malengo yao makubwa ambayo wao wamejiwekea. Ukiangalia katika usajili ambao umefanywa katika msimu huu wa 2025 2026, unaona kabisa kwamba hii hapa ni klabu ambayo ina malengo makubwa na malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanafika mbali katika soka la Tanzania, hasa katika kuhakikisha wanafikia hatua nzuri katika renki za FIFA, lakini katika renki za CAF, lakini pia wanajiweka nafasi nzuri katika kuhakikisha kwamba wanagombea ama wanagombania ubingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika CAF. Lakini unaona kabisa kwamba mipango yao bado inaendelea kuwekwa na jinsi ambavyo klabu inaongozwa kwa kisasa zaidi. Na haya kitu alichokifanya Engineer Hersi Said kufika nchini Brazil na akiwa na jezi ya klabu ya Young Africans ambayo imetiwa saini na wachezaji wote, ni kitendo kikubwa ambacho unaona kabisa kwamba ni kitendo cha ungwana. Moja kati ya kitu ambacho nimekipenda katika jezi hii ni kuonekana saini ya GSM ambaye pia ni mdhamini wa klabu hiyo ya Young Africans, lakini kwa ukubwa kabisa ikionekana saini yake Engineer Hersi Said, Pacome Zouzoua, Lassine Kouma and Boyel, saini yake ikionekana kwa ukubwa kabisa, lakini Celestine Akua pia naye saini yake ikionekana kwa ukubwa kabisa, lakini pia kuna DG Dwar na wachezaji wengine wengi ambao saini zao zimeonekana kwa ukubwa katika jezi hii ambayo Engineer Hersi Said ameifikisha katika kanisa hilo ili kuhakikisha kwamba fedha zote zitakazopatikana katika mnada huo baada ya kuuzwa jezi basi zitasaidia kanisa la Kikristo la Ukombozi ambalo linapatikana huko Brazil. Na lengo la kuiuza jezi hii ni kuhakikisha kwamba wanakamilisha ama kusaidia yaliyoanzishwa katika mradi huo wa kusaidia jamii. Kanisa hilo limekuwa likijihusisha na kusaidia jamii hasa ya watu wasiojiweza hapo nchini Brazil. Unaona kabisa kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kufanywa na klabu ya Young Africans vya kimaendeleo si tu Tanzania mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Tukikumbuka kwa wakati wa msimu uliokwisha kutamatika kwa msimu jana, klabu ya Young Africans katika mechi zake zote za kimataifa kila alipokuwa akienda kucheza nje ya Tanzania, basi unaona kabisa alikuwa anakwenda kutembelea vituo vya watoto yatima na watoto wasiojiweza, wazee na vikongwe, na walikuwa wakitoa misaada mbalimbali. Hali kadhalika hata mechi za ndani, mechi za ligi kuu Tanzania bara NBC, tuliona kila sehemu walipokuwa wakienda walikuwa wakienda kutembelea watoto yatima na kuhakikisha kwamba wanatoa misaada, vitu kama hivyo ambavyo viliwapa Young Africans sifa ya kuaminika kwa kila sehemu ambapo walikuwa wakienda. Tukikumbuka katika mbio za kuelekea ubingwa wa klabu ya Young Africans katika ligi kuu Tanzania bara, walikwenda kucheza na Tabora United katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi na kufanikiwa kutembelea kituo kimoja cha watoto yatima, wazee na vikongwe wasiojiweza. Bibi mmoja aliweza kumwambia Engineer Hersi Said asante kwa zawadi, lakini pia naiona Young Africans ikiwa bingwa wa msimu huu. Hicho kitu kiliweza kuvuta hisia za watu wengi, lakini pia ndoto ya bibi yule ama kikongwe yule ambaye alisaidiwa na klabu ya Young Africans iliweza kutimia kwa Young Africans kuibuka ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League. Taarifa nyingi zote ziko hapa katika channel yetu ya HNT Media ambayo utaendelea kuipata hapa. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe kwa taarifa zaidi, lakini pia tunahakikisha kwamba tunakupa kile unachostahili katika anga la michezo. Tufuate katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram ambapo utatupata katika jina la HNT_media_TZ. Hapo utaweza kupata taarifa zetu za kimichezo, lakini pia TikTok ambapo utatupata kwa jina la HNT Media TZ. Hapo pia utaweza kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo tunakuletea kila siku hapa. Cha kukusihi wewe ni kuendelea, cha kukusihi wewe ni kusubscribe na kuwa mwanafamilia halisi kabisa wa HNT Media ambaye tunakuletea taarifa hizi kila siku kila wakati. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo inaendelea inakuja hivi punde ni kuhusiana na alichokizungumza head coach wa klabu ya Young Africans Romain Folz kuelekea kwa taharuki ambayo imeibuka mtandaoni juu ya mchezaji Mohamed Doumbia Taarifa hiyo ipo hapa katika meza yetu ya matangazo. Baada ya taarifa hii, hiyo ndio inayofuata. Endelea kuwa pamoja nasi na hapa ni HNT Media, langu jina naitwa Dio. Bye bye.